Bwana, kwa hizi heka heka ambazo zinaendelea mitandaoni, mara huyu kaachika, mara huyu kaachwa, Haji Manara pamoja na Zailisa, nikasema nije nizungumze na dada yake Haji Manara. Anasema hivyo Suzy Bale mwenyewe, malkia wa Uswazi mwenyewe kabisa huyu, atuambie habari zake bana. Kuna habari ambazo amezungumza na tumeona Haji Manara amecheka pia kupitia hiyo comment. Atuelezee pia haya ambayo anataka tuzungumze mimi naye. Mnaitwa Mr. Mamen na hii ni Bongo 24. Habari ya Suzy Bale.
Mi habari yangu ipo poa tu, sijajua we mtangazaji. Mwambieni dada yenu hajatukomoa, Manara ya kujenga na bomoa. Mwambieni dada yenu hajatukomoa, madala ya kujenga na bomoa. Mara mwisho ni wabebe ndugu zake, oh, ndugu zake, mwisho wa mwezi anataka vitu vyake, oh, vitu vyake. Mwambieni shoga yenu hajatukomoa, badala ya kujenga na bomoa. Dodo staili wauni chafu tatu, kei ndani wauni chafu tatu, kei ndani.
Kumbe hajawakomoa kwa alichoamua kukifanya.
Ndio maana unaambiwaje, mimi ni Suzy Bale, mama mwenye familia watatu. Sina ndoa lakini nina mapenzi yangu takribani mwaka wa 10 toka nilipoachana na mpenzi wangu. Umesikia? Ushakumjua mwanamume wangu?
Sija
Hujawahi kumsikia. Tumeachana simple tu.
sasa
Tukikutana mambo vipi, poa, na mambo yangu bwana vipi? Na kwaje? Poa bwana, sina kitu hiyo hapo. Inapendeza. Sijui umenijua, ndio maana ikaikwa nyumba. Ikawekwa madirisha na milango. Kwa maana gani? Ni siri zao za ndani. Alafu kuna mapenzi. Mimi nakwambia maisha ya kweli.
nipe madini hayo.
Nakupa madini sasa. Mimi sina Suzy Bale. Alafu umenikuta kiwanja changu. Alafu na msiba wa kakaangu. Sema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tushazika.
Amin.
Bambua tushamzika, tunamshukuru Mungu, lakini haina jinsi.
Amin.
Acha tu niongee.
Pole na tuendelee Suzy Bale, eh?
Asante sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amempenda, haina jinsi.
Turudi kwenye nyumba sasa.
Ndio maana ikaekwa nyumba, milango na madirisha. Kwa maana gani? Ni siri zao. Unajua ukimsikia mwanamke mpaka analia, mama ananiua, mama nani msaidie, ndio unaposogea shemeji, basi kakoma huyo arudi tena. Oh, mjinga huyu, mbona kifanya? Niko hivyo. Umenielewa eh? Basi mwanamume kama akitaka kufunguka mambo yako anafunguka. Kama mwanamume basi shemeji nimekuelewa simpigi tena. Inakuwa limeisha. Hata mtu wa nje hajui. Si umenielewa? Lakini sasa unajua nikwambia kitu eh? Haji Manara kwa Lisa kabla hajawa mume, siku ya kwanza tunasemaga wachati. Asoelewa mchati huyo ni muongo. Komenti za uongo sizitaki. Na sitaki mzue, haya ni ya kweli. Msitongope ongope. Alikuwa siku ya kwanza alikuwa mchati. Siku ya kwanza mwanamume akikutaka anakuwa ni mchati. Unaelewana naye, anakupa hela yake. Si umenielewa? Utajua wewe bei gani mtamalizana. Umenielewa eh? Nakupa maisha ya kweli.
Madini haya.
Mzaliwa wa Kinondoni, nimekulia Kinondoni.
Unayajua hiyo mifumo unaijua.
Unaniambia nini bwana mimi wewe? Unaniambia kitu gani? Unanieleza nini wewe?
Sasa baada ya kuwa mchati
Umenielewa? Mimi hata huyo bwana wangu before kabla sijakuwa naye, tunakaa kwao, ana chumba chake. Siku ya kwanza alikuwa kwangu mchati. Ndio maisha ya kweli. Atakwambia niko hapa, mnakuja mna enjoy, una mashoga zako mnakunywa. Mchati wangu. Si umenielewa? Mtaenda, mtafanya mambo yenu mliopatana. Umenielewa vizuri eh? Na sisi wanawake tuna hela zetu. Mchati hujamuelewa, hata akipiga simu uendi kwa wakati. Usogei.
sound nyingi.
Si umenielewa? Na mchati kama hujamuelewa, ile barua yake kwake kwani uitaki? Utaweka vipingamizi pingamizi. Si umenielewa? Lakini before alikuwa mchati, wakapatana, wakaelewana. Kwa nini haikuwa hivyo? Baada akawa mchumba, ikaenda.
Sasa
Baada akawa mke, akaolewa. Umenielewa? Eti nasikia vijineno neno tu, eti nasikia baridi.
ameposti kama amemaanisha Manara wa baridi.
Mimi kama Suzy Bale, umenielewa eh? Mimi ukiniona wa nini mimi nakuona wewe wa kazi gani? Ukiniona wa nini mimi nakuona wewe wa kazi gani? Umenielewa eh? Hiyo mimi kwangu ndo habari ya mjini.
Ukinijali na kuthamini. Mbona msiba huu nimeusikia na nimeingia kwa wakati. Alinijali kakaangu, alinithamini hata nipite kule boda boda. Wewe Suzy Bale! Ndio hata niliposikia kilio nimeingia kwa wakati. Yaani ni kwa wakati. Sijui umenisoma. Wa baridi. Mwanamume akiwa baridi, hata balesa huitaki kuisogelea. Hiyo ice cream mimi sitaki. Sasa wa baridi, ice cream yani? Baby nataka ice cream. Hasa mtu wa baridi, ice cream ya nini? Acha ice cream, nipe chai ya rangi sasa hivi afu uone ninavyokupozea kwa mdomo. Oh, oh. Ushamwona mtu kwa chai ya rangi? Oh, oh, nani? Ntolee hapa. Mi fukara maskini. Kuna watu wananiambia Suzy superstar, mimi sio superstar. Mimi Suzy Bale, of course niko na jina langu before. Mi fukara mmoja tu. Ndio maana mimi kwenye industry napendwa na watu. Sijawahi kumbagua mtu.
Sasa Suzy, hapo unaposema kwamba wabaridi ulikuwa unamaanisha nini? Mpaka chai unaipooza, maanake ule ubaridi ndio unatakiwa na wanawake au vipi?
Nikwambie kitu kimoja, sijawahi kumuona mwanamke, kuna mwanamke wa nguvu hapa wa mjini mjini atokee, achukue chai ya moto atie tu kap anywe. Nani? Asubutu. Nani kasema? We, ogopa.
Kwenye hilo wamemsingizia.
Nasemaje? Mtu wa baridi angecheza naye kwenye uchati mpaka kwenye ndoa. Jamani, mengine tusiyazue. Ndio maana nasemaje? Ndio maana mimi naongeaga ukweli. Ndio mimi nasemaje? Kuna maneno ongea alafu eka banka mengine. Usimalize yote.
Ndio.
Mtafute mtu aliyokuwa Mbwinde. Sio mimi nilozaliwa Kinondoni. Lawama anakuja kutoka Mtwara kanikuta nimempokea. Akajulikana hapa mjini. Udugu wa dada yangu. Utaniambia nini?
Kwa hiyo wifi yenu wamekosea sana.
Sana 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 sana. Kwa sababu mi sina ndoa ila na mapenzi takriban miaka 10. Kama nimeolewa. Sababu nasikia miezi 6 bwana umeishi naye kanua kitu kwa pesa yake. Lakini na wewe una nguvu yako, labda ushauri, mnagawana. Si umenielewa vizuri? Sasa kuna vitu vingine ingekuwa ndo mambo hayo yale ya mitandao. Kila kitu anatuma, kila kitu anaongea. Tungetumiwa mpaka wanavorara, mpaka wanavoduu. Mbona hayo hatujayaona? Tuhakikishie kweli au uongo? Sababu kuna vitu vingine mimi hata leo hii ni mtu wangu labda wa zamani kabla sija trendi. Asema bwana mimi alikuwa demu wangu, afu niseme sio kweli, muongo. Awe, unajua kuna vitu vingine vile uso muombwa wanawake, lakini sisi wanawake hatunaga haya. Ndio muda mrefu tunaambiwaga sisi walimu wetu vipofu. Umenielewa? Nilikuwa sijuaji kwa maana gani. Umenielewa? Mimi hapa naweza sasa hivi nimependeza. Umenielewa vizuri eh? Nimetaradadi, alafu nikampata mtu. Jamani tuogope utapeli. Madalali wa magari wapo. Mimi nilipata lifti. Wapo. Lawama. Wapo. Na kakaangu anaitwa Mchicha. Umenielewa? Aliniambia hata Suzy ukipata hela yako kwanza usinunue gari. Ushauri alinipa. Tafuta sehemu, jenga, una watoto, una familia. Ni ushauri mzuri of course niliupenda. Alafu akaniambia kwa sababu unajua mtu anayejua magari anakwambia hii gari hii achana nayo. Hii gari inakuvaa kutokana na hali yako, kuna kushuka na kupanda, sababu kuna magari mengine jamani mafuta hadi 5,000 kama boda boda, uongo kweli? Mpaka 3,000 ndio magari. Mimi hata nipate hela leo kesho nalitaka hilo gari kwa sababu najua hali yangu.
Sasa hilo gari unalolizungumzia nimeona hata Zailisa aliyekuwa wifi yako ameenda kwa Amina Vikoba ambaye alikuwa wifi yake ya zamani na ameonekana ameshuka kwenye Uber. Ile gari atakuwa mshampokonya kifamilia nini?
Nasemaje? Hata mimi nilipokuja hapa msibani nime request nikaona nachelewa, gari inawaka gari, ujue hata ukichukua bajaji kama unataka kuwahi kama gari ujue. Nimekuja na bodaboda, ni maisha yangu, siwezi kuedit maisha, mimi sio shida zangu. Nimekuja na bodaboda na mpaka namwambia mwenye bodaboda, manyunyu ndo hayo, tufanye tuwai.
Wamepokonya au bado?
Mpaka dakika hii kama umeona mtu ka request tena kuna nini sasa?
Okay.
Habari ya mjini ndio iko hivyo.
Chuma imepaki nyumbani.
Jamani, ukisema cha nini, kuna watu wanasema wanakipata lini. Alafu kuna maisha mengine, yani usikurupuke. Sisi wanawake tuna mtindo wa kuongopeana ongopeana. Mimi nishamweka mtu, nakupa maisha ya kweli. Nishamchukua mtu, simtaji jina na nikamweka. Nikamwambia huyu naniliu. Magari yakitoka, yakiingia ndo maisha yake. Fanya kama unaona. Alibabaika, Na kwa maisha kama ya halisi ya Kitanzania unavyoona, tia maji tia maji, maisha yakawa hivyo. Habari ya mjini ndio iko hivyo.
Sawa sawa. Sasa wanasema Zailisa alikuwa mchoyo, alikuwa anatesa watoto. Kuna ukweli Zailisa unavyoishi kwa dunia sasa hivi kweli watu wanaweza kufanya uchoyo kwa masuala ya chakula? Kwa unavyomjua Zailisa inawezekana kama amefanya mambo hayo.
Hayo mambo unazungumza wewe, pia kuna mambo nimeyasikia kwamba Haji Manara amemshika chuchu mdogo wake Zailisa, mtoto sio mamake mdogo, si mtoto wa dada yake.
Yapi hayo?
Pia nao nimesikia. Kwa hiyo ukweli wanaujua wao. Kwa sababu sije kuishi naye chumbani kwake, sije kukaribishwa chakula, sijui. Umenielewa vizuri eh? Hivi ni viji mambo mambo tu vya hapa na pale. Pia na yeye nikasikia kuna watu wanaongea kwamba amesema kwamba amemshika, amemtongoza mwanae, mtoto wa familia yake. Sasa haya mambo tunataka tuyajue. Hata kama labda Haji Manara kamnyima mwanae chakula, mambo kwa ya jana kuamkia juzi kuachana na Zailisa, naye aseme ndugu yake alitongozwa jana kuamkia juzi kuachana, ama sababu kama vitu vipo kwenye familia, sababu familia ipo, mshenga yupo, umeelewa vizuri eh? Kuna mambo ya familia, mambo madogo madogo wasawazishe kwenye familia. Hii haina haja. Alafu mambo yao hatutaki si kujua. Tuna mambo mengi mengi mengi, kuna uchaguzi.
Sasa Suzy, vipi hawa wakitokea wakisema wanataka warudiane kwa yaliyotokea mitandaoni, uko tayari kuwaona tena?
Kwa mimi siwezi kushangaa, kwa sababu nilishangaa kwa BFF wangu, dada yangu, mmenielewa eh? Kajala mtoto wake alimnyali. Kwa hiyo siwezi kushangaa, ni mapenzi ujue, ni mahaba. Kuna maneno pia alitokea kwamba sijui siku ya Mobeto kuolewa, Zailisa kulala nyumbani kwake, akaja kesho yake akaomba radhi, akamwomba mme wake, mme wake akamsamehe. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, viji mambo mambo tu vinaweza vikasawa. Na je, inategemea, je Manara hatakubali au je Zailisa atakubali kuomba msamaha au? Kwa hiyo hayo ni mambo yao. Kwa sisi kama sisi wakikubaliana, mimi naona ni sawa. Kwa sababu ile kuchukua huyu kurudi kwa yule au kwenda kwa sababu unajua hata unaposema aliporudi kule, kwa sababu kuna maneno yaliongeleka mpishi. Je, Zailisa alishawahi kupika mama ntilie? Mimi sidhani. Sidhani.
Na ndo wanasema mapishi hayuko vizuri.
Sidhani. Umeona sasa, ndio maana nikauliza Zailisa kashawahi kupika mama ntilie? Hakuwahi. Haji Manara naye akajibu kakaangu. Akasemaje? Sikumchukua mpishi. Kama wapishi wapo, hata mimi nishafanya kazi ya mama ntilie of course. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa nauza ugali, buku, dagaa, mlenda na mboga majani. Umeelewa vizuri? Na mfanyakazi wangu naye huyo hapa. Peleka pale. Lawama njoo.
Sasa yale masuala ya kuwa anavaa vipedo vipi?
Vipi?
Kuna picha ameposti Zailisa, inaonekana kwamba Haji Manara alimtumia message Zailisa kwa mimi wewe wakati nakuoa ulikuwa unavaa vipedo, na sio tu vipedo, ulikuwa huna hata nida. Zailisa akajiposti yote, oh, mimi nilikuwa navalishwa na mtu mwingine, nilikuwa sivalishi na wewe. Ndoa hizi
Nilisikia mwana alisema, nilisikia ilizungumziwa kwamba amesema kwamba Haji Manara hakuwahi kunivisha. Nilikuwa naveshwa. Mimi kama mimi, kwa sababu yule yuko na mtu mkubwa. Napomwongelea Haji Manara, unajua unaweza kuongelea taasisi. Uongo kweli? Ipo hivyo yani. Umenielewa? Kwa hiyo unapoenda kuveshwa ujue naye yupo ana nguvu yake kaweka. Kwa hiyo mnaniita mimi sasa nataka nije na mke wangu, inakuwaje? Kwa hiyo utaveshwa kwa kupitia mgongo wa mume wako. Hata mimi labda nataka niende sehemu labda na mtu wangu. Bwana mimi na mtu wangu siwezi kuja. Kwa hiyo hataveshwa. Hata kama hataongea lakini atakuwa pembeni tu kapendeza. Kwa hiyo nguvu yangu wewe nikwambie kitu, sehemu zingine tunaitwa hatuveshwi. Kwenye maduka uveshwi. Utaenda pale utafanya kazi ya duka kama nguo kutangaza. Baada ya hapo ile nguo utakayoitangaza ndio wanakupa, kwa sababu hawataki majasho. Habari ya mjini ndio hiyo.
ndio mfumo ilivyo.
Habari ya mjini ipo hivyo, asikongopee mtu yoyote.
Sasa
Mimi Suzy Bale niko Rula, sijapinda, sio shida zangu.
Suzy Bale,
Mie mimi fukara.
Uzuri Suzy Bale yeye Mswahili pure.
Niko nini?
Na Zailisa naye anaonekana ni mtoto wa Uswahilini, Mbagala huko nini. Inaonekana watoto wa Uswahilini kidogo mna kasumba kwenye masuala ya kudumu kwenye ndoa, kwa sababu Zailisa hii ndoa kama ya tatu naye inavunjika na inaonekana kama ameivunja yeye mwenyewe. Ni kweli watu wa Uswahilini hamwezi kudumu kwenye ndoa, hususan kwa watu kama kina Haji Manara?
Nikwambie kitu, huo ni uongo. Mimi nasemaje, hiyo ni uluka tu ya mtu. Sijui umenielewa. Hakuna mtu anayependa shida. Au hakuna mtu kama mimi binafsi siwezi nikaona familia yangu ina shida kijijini, iko mjini, afu nikapata sehemu nikasema Mwenyezi Mungu alhamdulillah, nikomboe familia yangu, hata na mimi wajue kwamba hii familia yangu najua jinsi gani ya kuibeba. Kwa sababu wanaume sijawahi kuona wanakataza kwenye mashuhuri. Mwanamume akikuta kwenye shughuli anakuacha uko huru. Umenielewa vizuri eh? Ila wanaume wana kasoro moja. Kwenye shughuli ukiwepo, sisi wanawake tunakuwaga waongo.
Kivipi sasa?
Uongo wetu. Mimi naonaga sana wanawake wengi sana wanababaika. Mimi kazi yangu si ya MC bwana. Yaani DJ akibaruza ile. Afu unajua kuna nyimbo anapiga DJ ile, unajua jue, lakini ana mkewe kumbuka nyumbani. Basi mwanamke anakuwa anacharuka kama paka kaona nyama kwenye baa, au kama paka mtu kadondosha mfupa chini anataka usogelee. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ipo hivi. Mwanamume kama unamwambia ukweli, uko wewe ni kweli unaenda, mimi nina shughuli Kinondoni. Sijui umenielewa? Mimi nina shughuli, nimealikwa Kinondoni. Sale ndio hii hapa. Nimeikata. Mwanamume anaweza akakuuliza Kinondoni sehemu gani? Mtaa wa Ufipa. Shughuli inaisha saa ngapi? Saa 6. Mwanamume anaweza akaja mida saa 5, lakini wewe hutaki hata ule muda mwanamume ajue shughuli yake inaisha saa ngapi. Kwa sababu gani? Si mumeo. Kwanza mimi napenda mida hiyo anapokuja. Shughuli saa ngapi? Shughuli mida fulani. Bwana mwanamume anaweza akakuuliza ehe, haya, niambie wewe mimi nije saa ngapi? Njoo saa 5. Na maana mambo yako shayamaliza. Ndio. Sasa yule DJ anapotia zile nyimbo pambe zile.
Mambo yanabadilika.
Mume kamuita, ngoja nyimbo hii ya mwisho. Mwanamume atakuelewa. Tunaposikia mtama, sikubali, kanipiga kwenye shughuli, kanizalilisha, simtaki. Kumbe wanaume waga saa nyingine wanatuuliza shughuli. Sema ukweli wako.
Hapo ndo mnapofeli hapo watu wake wa Waswahili.
Tunafeli hapo. Tunafeli hapo. Sema ukweli wako. Ukimwona mtu kama huyo ana mambo mengi. Huna mambo mengi. Shughuli iko sehemu fulani, yuko all fulani.
Hebu tuambie ule ushauri ambao umemshauri Haji Manara.
Sina nani, yani kwamba unakuja kwamba kitu kimoja. Mimi naweza nikatoa ushauri, lakini ushauri anao yeye mwenyewe. Yeye ndo wanajua mambo yao. Kwamba nyumba ina milango ina madirisha, nyumba ina siri nyingi. Kwa hiyo kuna vitu vingine mimi naamini Zailisa ana somo. Nini maana somo? Yaani mpaka dakika hii somo yake iko wazi. Nini maana somo? Umenielewa? Before ya mambo yasingetoka nje.
Hapo umemzalisha somo.
Kuna mshenga. Umenielewa? Kuna familia pande zote mbili, na wanaume wana mabibi. Kuna mtani. Umenielewa? Yaani kwa mambo mengine mama mkwe hawezi kumwambia, lakini anaweza akawa na bibi yake. Kama yule bibi yake mzaa mama amefariki au mzaa baba, lakini ana mdogo wake ambaye unamuita bibi. Yule kama mke Mungu nimependeza kweli, na si wengine walionipendezesha. Sala Beauty Saluni ndo habari ya mjini, ipo Kariakoo Msimbazi A.
Ndio sasa.
Yeah.
Fresh kabisa.
Na kwanza hawana bei. Yaani hawana bei. Mimi sinaga kawaida ya kuongopa ongopa. Nimesuka 200,000, nimesuka 150,000. Ni 45,000. Kila kitu kwao. Wifi juu yao, maji juu yao, soda juu yao, na kuna vindala nimepokonywa kwenye ngazi.
Okay.
Kwa ushamba wangu wa Uswahili. Amini kwamba naongea maisha kweli. Ndala nimekutana nazo kwenye ngazi ndo nishatupendeza tena, nataka niondoke. Dada, nisameheni mie. Ni viji mambo tu vya hapa na pale jamani.
Ndio.
Sala Beauty Salon sio shida zao.
Mambo.
Habari ya mjini ndio hiyo.
Hapo sisi kuna story moja tunataka tumalizie hapa.
Na huyu mwenye saluni anaitwa Suzi wa jina wangu, lakini eka eka hana. Mimi nasemaga Suzi hana neno, my partner hana neno.
Hana neno. Mrs. Whittle World hana neno.
Suzi, tumalize na hili. Ujue wewe MC wewe na ushauri zile shughuli nyingi. Juzi kati hapa kuna story ilitembea kati ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki na Rushaina. Kuna messages zilivuja za Rushaina, alikuwa na chat na kama sijui rafiki yake huko, akawa anamzungumzia vibaya shemeji yake Aziz Ki, hususan kwenye masuala ya maumbile kama mdomo. Hebu tuambie kitu hapa Suzy Bale, Malkia wa Uswahili.
Mimi nasemaje? Aziz Ki hana mdomo. Na Chaijaba tusemeje? Ana beseni kwenye mdomo wake? Au sufuria? Yule Aziz Ki ana lipsi. Umenielewa eh? Hivi ni jivi mambo mambo tu na vijiwivuwivu vya hapa na pale. Mbona wamzungumzii magori yake? Jamani, yale magori yapo kwa Hamisa Mobetto, sio shida zake. Mume anaye na anatamba. Nikwambie kitu moja, mimi nimwambia Hamisa, nilimpa ushauri. Fukaramie nilimpa ushauri Mobeto. Unamsikia Mobeto anaongea? Umemsikia anazungumza? Mume anaye na anatamba naye. Habari ya mjini, pambana na hali yako. Hiyo ndo habari ya mjini, pambana na hali yako. Unabwata, unazoza. Ndo basi tena. Habari ya mjini ndo hiyo.
Watu na lips zao.
Ile lips, nitazame hata mimi na lips. Ana baya. Na magoli anaofunga, fanya kama unaona. Panapo majaliwa na beseni langu, sio shida zangu. Fukaramie.
Siku ya muda 40 zile mtoto ni.
Sakinoloka mimi atanisindikiza. Kama hutaki basi, kama unabisha mimi sikulazimishi.
Suzy, malizana na mashabiki wako bwana.
Jamani, mimi nawapenda mashabiki wangu, nawapenda kama mnavyonipenda. Suzy Bale sina neno, sio shida zangu. Habari ya mjini ndio iko hivyo jamani. Una duka lako, una biashara yako, usiogope. Usiogope jamani. Kigenge kinahitaji promo, nani kakwambia? Tena usiogope, piga simu kwa wakati, tuongee kwa wakati, sio shida zetu, mradi mkono uende kinywani. Hai, hai, itakuwa sura kitano, nani kakwambia? Umenisikia naongea au umemsikia meneja yangu kaongea au Sakina kazungumza? Tuache jamani kuzuazua. Hai, wanabwata.
Huo ni Suzy Bale jamani. Tumesafiri mpaka Kinondoni huku Bongo 24 kwa ajili ya kulizungumza hili swala tu ambalo linaendelea.
Mtaa wa BM, mtaa ndio ulionilea.
Tabia mdomelelea.
Mtaa wa BM ndio umenilea. Sio shida zangu na makaka zangu wakina Omar Denya wako na kampani yao, sio shida zao. Wapi Anko Kefa, yani wako wengi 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 wengi, hawana neno, sio shida zao. Matajiri wasiozungumza, wasiopiga kelele, lakini hapa ipo.
Mimi ni Mr. Mambe na hii ni Bongo 24. Ciao.